Mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Tuyotich katika kaunti ya Baringo ameuawa kwa kupigwa risasi katika kisa cha wizi wa mifugo eneo hilo. Mwanafunzi huyo ambaye wazazi wake walihama nyumbani na kuishi katika shule ya msingi ya Sinoni kwa sababu ya hali tete ya usalama, alipigwa risasi akitoka shuleni kuelekea nyumbani. Wazazi wa mwanafunzi huyo pamoja na viongozi katika eneo hilo sasa wanaitaka idara ya polisi kuanzisha operesheni ya kuwakamata wahalifu waliomuua mtoto huyo. Aidha, kuna hofu kuwa huenda wakimbizi waliotafuta hifadhi katika shule hiyo wakatatiza watahiniwa wa KCPE mwaka huu.
Alafu kuna watu walikuja kutuambia msikuwe na shaka, sio hakuna kitu, lakini tuliposikia kumbe ni maadui, saa hii tuko na mashaka sana. Hata yani tunafikiria hata kuhama tena juu hao watu kumbe wanatufuata kila mara.
Wanafunzi, kwa sababu wanaona kwamba wakitishia wanafunzi itakuwa ni vigumu mashule kufunguliwa. Nafikiri njama ya hawa wakora sasa ni kufunga mashule na kuhakikisha ya kwamba hakuna mashule yenye inaendelea na masomo.